Nilipofika pale Mara, maji yakanizingira. Baada ya kurudi, kutaka kurudi nyumbani, nikaona maji ni mengi, ikabidi nikae huko huko Mara. Nikakaa huko huko, siku ya kwanza nikapika vile ugali, siku ya pili nikapika vile ugali kwenye mti. Siku ya tatu Mungu kaniishia. Sasa ndio nikaanza kula ndizi mbichi na yale matunda yanaleta na maji ndio yanateremka matunda mbalimbali, nilikuwa nayakula yale na maji ya umo mto Mara machafu. Sasa siku ya nne nilikuwa nataka nipite niende kumwangalia, kuna mzee fulani anaitwa Makongo, niende kumwangalia anipe msaada huko nje. Sasa nilipovuka kwa mto fulani kapo kidogo, nikamkuta maiti amelala. Nilisikia roho yangu yani imeenda mbali sana, maiti sikuitambua. Nikaikuta imevaa nguo ya kijani na suruali ya kaki. Ndio maana hata sasa sitaki kuona nguo ya kijani katika machoni mwangu. Yani nilishuka tana, yani hata mwili wangu nilitetemeka sana, yani nikabaha, yani kaanza kama kurukua kama kichaa. Nikaanza kuruka ruka humo, yani kutembea kwenye majani marefu. Yani kiani kufika pale kwa naishi ilikuwa tamba tena kama la kijani. Tena nilishtuka sana, nitaka tena nirudi, nikasema ah, roho yangu tulia. Maki ni peke yangu sasa tamkimbilia nani?
Mume wangu ni mlemavu, alienda huko Mara tarehe 27 Jumatatu kutafuta chakula chake, kuangalia chakula chake, akazingira huko na maji. Nilikuwa nalia, nilikuwa nakaa siku 3 sijalala, nilikuwa natoka nje nakaa yani mpaka ukucha. Kahisi labda ameshikwa na mamba au amepelekwa na maji. Nilikuwa nalia mno, siku 3 nalia, lakini ameenda yote na maji, na sasa hivi sina chakula, watoto hawajala hata chochote.
Ndani na leo hii maji ndio baada ya kwa jana yameongezeka, watu wakavuka kuangalia visehemu ambavyo vimebaki baki humo. Sasa hivi tuna taarifa watu wanne ambao wamekwama humo, wako kwenye juu ya miti. Ndio tunafanya utaratibu ili tuone namna ya kuweza kuwaokoa baadaye. Na tatizo hatuna usafiri wote, boti wala nini, tunategemea tu maji yapungue basi ndio watoke humo. Kama juzi huyu aliyekwama humo siku kama 7 yuko humo, ndio maji akaja kupungua akatoka. Kwa hilo tunapenda sana mtuweze kutusaidia hizo, hata kula ndio watu hawana sasa hivi, wanalala njaa, shida kabisa kijijini hapa.
Nataka nitoe wito kwamba kuna wananchi wengine mvua zinanyesha wanayaona maji yanakwenda, lakini wao wanachukua jembe wanaweka begani, wanakwenda huko shamba kwenye maji. Kwa hiyo maji yakizidi kule yakiwazingira, ndio wanaanza kuilaumu serikali kwamba sisi tumezingirwa, hawajakuja kutupa msaada. Wewe maji umeyaona, kwa nini unakwenda? Wasibishe, serikali inawapenda, sio kama haiwapendi. Tunajua huko wanakokwenda wanafuata malisho, wanafuata na kilimo, lakini hali itakapokuwa mbaya tutafanya nini? Kwa sababu mpaka tuombe helikopta ije itoke Dar es Salaam, pengine kwa IGP tumwambie mkuu, itakuwa imeshachukua muda mrefu, na maji haya maji hayana mchezo na watu watapoteza maisha. Kwa hiyo mimi niseme tu, ndugu waandishi wa habari, endelea ili waweze kupata chakula huko mbele, lakini wahakikishie wananchi wa Serengeti wote ambao wamepata hayo maafa na kupoteza chakula, serikali haitawaacha, itahakikisha kwamba inawasaidia katika kipindi hiki cha mpito mpaka watakapojiweka.